Hello guys, leo nitakwenda kuelekeza namna ya kupata followers wengi katika application ya TikTok, namna ya kupata viewers wengi katika application ya TikTok. Viewers hawa na followers hawa ni real, ni followers ambao ni wanatokea Tanzania au kutokana na sehemu ambayo wewe upo. Kama upo Uganda, followers wao watakuwa wa Uganda, sehemu zile za karibu ambao unaweza kuongea nao, ka contact nao, kafanya nao biashara. So kama una biashara yako, hii ndio njia pekee ambayo unaweza ukaitumia kupromote biashara yako. Okay guys, nitakuelekeza tips na tricks ambazo unaweza ukazitumia ukapata followers real, viewers wa ukweli kabisa yani. So kisha kama una stay na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii au skip, kwa sababu pale ambapo uta skip unaweza ukawa umesogeza sehemu ya muhimu ambayo ilikuwa ikusaidie wewe kupata followers ama ikusaidie kupata viewers wengi katika akaunti yako ya TikTok. Sasa kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, utakwenda kufungua TikTok account yako. Ngoja na mimi nikafungue ya kwangu. Funguo ya kwangu ina muonekano kama huu. Sababu mimi labda nimeshafahamu bidhaa biashara yangu ninayofanya labda ni ya viatu au nauza sendo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo utakuja kusearch topic yako ambayo wewe huu unaifanya kwa sana. Tuseme labda kama viatu. Kwa hiyo mimi hapa nitakuja kuandika shoes. Labda nitakuja kuandika, sorry, kuja kuandika shoe fashion, shoes fashion, fashion style. Utasearch hapo fashion style, utasearch itafunguka kama hivyo. As you can see, unaweza kuona kuna posti nyingi zimepostiwa, lakini option ambayo sisi tutakwenda kuigusa au trick ambayo tutakwenda kuitumia hapo upande wa kulia juu kuna vidoti vitatu, tutakwenda kuvigusa vidoti hivyo. Ukishagusa vidoti hivyo, hapa chini kuna sehemu pameandikwa filter pamoja na share feedback. Tutakwenda kugusa option iliyoandikwa filter. Gusa filter na hapo utaweza kuona kuna sort by video category pamoja na date posted. Option tutakwenda kuigusa hapa kwenye sort by, utakwenda kugusa like count. Option nyingine ambayo utakwenda kugusa, utakuja hapa sehemu palipoandikwa date posted, utakuja utaandika past 24 hours, utapagusa hapo. Na baada ya kugusa hivyo utakwenda kugusa apply. Ukishagusa apply utasubiri kidogo, as you can see inafunguka kama hivi. Hizi ni post zote ambazo unaziona hapa zimepostiwa ndani ya masaa 24 na ni post ambazo zinaongoza kwa like. So hapa option ambayo tutakwenda kuichagua sisi, utashuka mpaka sehemu palipoandikwa other searched for, hizi option ambazo zote zimesearchiwa. Kwa hiyo utakwenda ku screenshot hapo. Uta screenshot kama hivyo, na baada ya ku screenshot utarudi kwenye home screen yako kama hivyo. Utakwenda kufungua Google, utakwenda utafungua Google yako, then utakwenda utasearch. Kwa hiyo utakwenda kugusa hii Google. Ukishafungua Google kama hivyo, utarudi kama hivyo. Hapa juu kutakuwa na option ya search, utakwenda kugusa hii alama pembeni ya mic, kuna ka option kama ka camera, utakwenda kukagusa haka kanaitwa Google Lens. Ukishakagusa hako zitakuja picha mbalimbali ambazo zipo katika simu yako. Kwa hiyo utakwenda kwenye ile screenshot yako ambayo ulipiga mara ya mwisho. Kwa hiyo hapo utakwenda kuiruhusu kwanza iweze kuaccess katika simu yako, then utakwenda kugusa ile picha yako ambayo uli screenshot mara ya mwisho pale TikTok. Kwa hiyo hapo utakwenda mpaka kwenye hizi options zilizoandikwa other search for. Kwa hiyo hizi utakwenda kuzikopi, utakwenda kuzikopi kama hivyo, utakwenda kuzimaki kama hivyo, na then utakwenda utagusa sehemu palipoandikwa copy. Ukisha copy mpaka hapo, tumeshamaliza step ya kwanza. Utakwenda tena kufungua application yako ya TikTok. Utakwenda kufungua TikTok yangu, as you can see kama hivyo, then utarudi nyuma, utakwenda mpaka sehemu pa kuposti hicho kitu chako, utakwenda kugusa plus. Then baada ya kugusa plus, nitakwenda kuchukua ile picha yangu ambayo nahitaji ni posti nipate viewers wengi. Nahitaji kuboost ile picha yangu ambayo nataka nipate pia followers wengi. Kwa hiyo nitakwenda kuichagua. So labda hii ndio post ambayo nahitaji kupost, ambayo pia nahitaji ni select nipate viewers wengi ambao ni real, na pia nahitaji nipate followers wengi kutumia hii picha. Kwa hiyo hapa nitakwenda kuandika, nitakwenda kugusa select, na baada hapo nitagusa next. Baada hapo nitagusa tena next. Na pia kitu kingine guys, hapa niwakumbushe kwamba badala ya kutumia sound yoyote ambayo itakuwa inakuja hapa, unakuwa unagusa hapa sound, ambapo hapo unaangalia sound ambayo ina trend, unagusa kwenye search, utaangalia sound ambayo iko juu hapa ndio sound ambayo ina trend. Kwa hiyo utachagua sound ambayo ina trend kidogo, unaweza ukaweka, tuseme labda mimi naweza nikachukua labda hii hapa. Nikishachukua hiyo hapo, then nitakuja hapa nitagusa next.
So then ukifika hapo, ukifika kwenye option kama hii hapa, hapa juu kuna sehemu pa kuandika description yako au maelezo yako kuhusiana na video au na picha ambayo unaipost. So hapo utakuja utapaste yale maneno, au kama kuna description yako unahitaji uandike labda duka letu, as you can see, unaweza kuandika description yako kama hiyo, na baada ya hapo ukaweka, unashuka chini kidogo, alafu then una paste yale maneno ambayo uliyakopi kule, na baada ya hapo unayapunguzia space yaungane, unayapunguzia space yaungane kama hivyo. Kwa hiyo utahakikisha yamekaa karibu karibu kama hivyo, as you can see guys, yeah. Na baada ya hapo unaweza kuongezea na hashtag, lakini sio lazima. Kwa hiyo then baada ya hapo unaweza kugusa post, utasubiri post yako ijiposti, na then kutokea hapo unaweza ukaona post yako inaanza kupata followers wengi, inaleta followers wengi na pia inaleta viewers wengi. Njia hii itakusaidia kupata followers ambao ni real followers, ambao wapo karibu na wewe ulipo, followers ambao tuseme ni wa nchi yako. Kwa hiyo njia hii itakusaidia vitu kama hivyo. So kama utakuwa umependa trick hii, hakikisha kwamba una subscribe ili kuendelea kupata update za trick kama hii na nyingine nyingi kutokea kwetu kila siku. Mimi naitwa Joseph Leonard, hakikisha unanifollow katika social media zangu zote, Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, kote natumia kama Joseph Leonard 78. Till next time,